My joy, you are my song, you are the well, the one I'm drawing from. You are my refuge, my whole life long. Where else would I go? Surely my God is strength of my soul. Your love defends me. Your love defends me. And when I feel like I'm all alone, your love defends me.
Nyamaza kabisa, tulia mbele ya uwepo wa Mungu. Jesus. Jesus. Asante Yesu. Jesus. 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 Hallelujah. Ijapo unaonekana mjinga, hutapotea njia. Ijapo wanakuona mjinga, Mungu anasema hutapotea. Mungu amekuchora jina lako kwenye vitanga vya mikono yake. Je, mwanamke anaweza msahau mtoto wake aliyemzaa? Ndio. Lakini Bwana anasema hatakusahau. Hajakusahau. Hajakuacha. Hajakuacha. Kwa upendeleo mkubwa anakuja kwako tena. Hallelujah. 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 Jesus. Naona upinde kama upinde wa mvua juu ya mtu. Upinde kama upinde wa mvua umesimama juu ya mtu. Jesus. Na upinde huu kuna agano ambalo Mungu ameingia na huyu mtu, na Mungu anaenda kulisimamia ile agano. Kuna agano. Kuna agano. Kuna agano la Mungu juu ya huyu mtu. Jesus. Na nguvu za Mungu ziko juu yake.
Jiachilie tu kwenye uwepo wa Mungu. Siwezi kufundisha mpaka Mungu amalize anachofanya juu ya huyo mtu. Liko agano. Kuna agano ambalo Mungu analo na huyu mtu. Kuna agano. Lipo agano ambalo Mungu analo na huyu mtu. Na ni agano ambalo halitaweza kusaulika. Ni agano ambalo haliwezi saulika. Jesus. My Jesus. My Jesus. My Jesus. My Jesus. Na ni agano la kiutumishi, kwa sababu ninasikia Roho Mtakatifu akiimba ndani yangu na kuwapia Yesu kukutumikia. Nasikia wimbo Roho wa Kristo anaimba ndani. Kwa hiyo kuna kiapo, kuna agano la kiutumishi na Mungu anaenda kulifuatilia. Limekuwa kana kwamba limefutiwa, lakini halijafutiwa. Mungu anaenda kulifuatilia. Mungu anaenda kulifuatilia. Limekuwa ni agano kama limesaulika. Mungu anaenda kulifuatilia. Jesus. Nguvu za Mungu ziko juu ya mtu. Ziko juu yake. Alichoweka Mungu lazima kizaliwe. Hakuna wa kuzuia. Hakuna wa kuzuia. Liko agano. Ni agano la Mungu. Ni agano la Mungu. Na ni agano la kiutumishi. My Jesus. Endelea tu. Ukisikia kuomba, endelea kuomba. Ukisikia kutulia, funga macho yako, tulia. My Jesus. Na utumishi unamtesa. Yaani ile agano linamtesa. Agano linamtesa. Ile agano linamtesa. Ndani yake amejaribu kuliacha. Labda afanye vitu vingine, lakini kila kitu kinachofanyika kinavurugwa kwa sababu agano linapiga kelele. Agano linapiga kelele, agano linapiga kelele ndani yake. Jesus. Hallelujah. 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 Mungu aliye hai, naachilia mafuta ya kufufua hicho kitu ndani yake. Naachilia mafuta ya Roho Mtakatifu juu ya huo utumishi. Naachilia mafuta ya Roho Mtakatifu juu ya hayo mafuta uliyoyaachilia kwenye maisha yake. Ndio. Ndio. Miguu yake ifungwe tayari kwa ajili ya kuendea ilo kusudi. Nguvu za Mungu kwenye miguu yake ya kiroho. Nguvu za Mungu kwenye miguu yake ya kiroho. Na mvishe hivyo viatu walivyomnyang'anya tena. Narudisha viatu vyake tena.
Narudisha viatu vyake tena. Narudisha viatu vyake tena. Narudisha viatu vyake tena. Narudisha hivyo viatu tena, tena, tena. Yes. Jesus. My God. Jesus. Aliyewekwa kwa ajili ya Bwana, uliyeweka nguvu ya kumkanyaga joka kwenye visigino vyake, kwa jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya utumishi huo, naachilia nguvu kwenye hivyo visigino tena, naachilia nguvu kwenye nyayo zake tena. Ndio. Hallelujah. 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 My Jesus. Shendarabose. Na kwa pia Yesu kukutumikia. Wewe urafiki yangu, tena wewe ni mwokozi wangu. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Naomba nguvu zako Jesus. Nguvu zako juu yake. Jesus. Hebu nyosha mikono yako mbele. Nashindwa kuendelea kufundisha kwa ajili ya huyu mtu. Maisha yake, maisha yake, maisha yake, vita vyake vya kiuchumi ni kwa sababu ya agano la kiutumishi lililowekwa juu yake. Anajua kabisa na aliwahi ingia agano na Mungu kwa maneno ya kinywa chake, lakini anapita kwenye mazingira magumu ya kiuchumi. Lakini mazingira ya magumu ya kiuchumi ni kwa sababu amekataa kulitumikia hilo agano. Mungu anakuhitaji kwenye kazi aliyokuitia. Na Mungu alianza kumuonyesha mambo mengi yanayohusu ufalme wake. Hakuelewa. Amejaribu muda mrefu kung'ang'ana kuombea maisha yake, imeshindikana. Akijaribu kuombea maisha yake, anapewa kuombea watu wengine. Kwa hiyo anashindwa kujiombea na hajajua sababu. Sababu ni hapa, Mungu hajakuita kwa sababu ya maisha yako. Hujaitwa kwa ajili ya maisha yako. Hujaitwa kwa ajili ya maisha yako.
Hujaitwa kwa ajili ya maisha yako. Mungu amekuita kwa ajili ya faida ya wengine wengi zaidi ya wewe. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mkono wako juu yake. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mkono wako wa rehema juu yake. Naomba umsamehe kwa ajili ya kukimbia huo wito wako. Nami namrudisha tena, namuunganisha na madhabahu yako, namuungamanisha na madhabahu ya Adonai tena kwa jina la Yesu. Hicho ambacho mmeweka ndani yake kwa ajili yako, kwa ajili ya ufalme wako, kikaanze kunyanyuka na kupiga kelele katika jina la Yesu. Nguvu zako zipite kwenye maisha yake na neema yake, neema yako Kristo Yesu ikaonekane juu ya maisha yake katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni nakusalimu katika jina la Yesu. Mungu ni mwema, ametupa siku ya leo. Amen. Amini jambo moja, ulipo leo hutakuwepo hapo kesho. Waliokuacha jana hawatakukuta hapo leo. Hawatakukuta hapo. Haleluya. Naomba nikupe mambo machache. Tunaanza maombi yetu ya kufunga na kuomba kuanzia siku ya kesho. Na hivyo kesho tutakuwa na maombi hapa. Na mahali hapa patakuwa wazi kuanzia asubuhi kwa ajili ya maombi ya kila mtu anayetaka kuja kuomba yeye mwenyewe binafsi. Lakini maombi ya jumla tutakuwa nayo kuanzia saa 9 mpaka saa 12 za jioni. Na kama nilivyotangaza ya kwamba maombi yetu yatahusu au aina ya mfungo ambao tutakuwa tunao, utafunga, hautakula kitu kuanzia asubuhi, bali jioni unaweza ukanywa maji na kula matunda jioni. Unaweza ukala matunda jioni. Kwa hiyo tutafunga maombi hayo hivyo. Kesho Alhamisi tutaamkia Ijumaa hivyo hivyo. Tutahitimisha maombi yetu siku ya Jumamosi saa 9 jioni mahali hapa. Na maombi hayo yataambatana na Isaya sura ya 10 mstari wa 27. Kwa sababu tunabadilisha mfumo. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Isaya sura ya 10 mstari wa 27, itakuwa katika siku hiyo, asema Bwana wa majeshi, na hiyo nira itaharibiwa shingoni mwako kwa sababu ya kutiwa mafuta. Shingoni mwako, shingoni mwako, kwa sababu tunageuza mfumo. Kwa hiyo tutakuwa na kitendo cha imani cha mafuta itakayosababisha kugeuzwa kwako. Unapotaka kugeuka, lazima shingo yako kwanza igeuke na mwili mzima ufuate. Kwa hiyo patakuwa na kitendo hicho kwa ajili ya kubadilisha mfumo.
Aina ya maombi ambayo tutaomba yatakuwa ni maombi ya toba ya kubadilisha mfumo. Toba ambayo tunatubu ni toba ya kushughulikia uovu kwenye mfumo wa kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ya kwamba aina ya somo ambalo tunajifunza ni kwa habari ya uchumi. Ndilo somo ambalo tunajifunza. Na kwenye somo hilo la kiuchumi ambalo Mungu ametupa kujifunza, kwa nini tutaingia kwenye maombi ya kufunga? Kwenye kitabu cha Ezra sura ya 8 ule mstari wa 21, kianzia kusema ule mstari wa kwanza na kuendelea, utaona anazungumza juu ya kwamba kuna mahali ambapo kina Ezra walitoka kuelekea mahali fulani, na walieleza ya kwamba uwezo wa Mungu ya kwamba uko juu yao na nguvu za Mungu ziko juu yao. Lakini wakafika mahali wakaona ni shida kusonga mbele. Mbele zao kulikuwa kuna maadui. Wakafika mahali ambapo naweza nikasema ni njia panda. Hawawezi kwenda mbele kwa sababu maadui wamejipanga mbele. Hawawezi kurudi nyuma kwenda kuhitaji msaada kwa mfalme wa nchi, kwa sababu walimwambia huyo mfalme ya kwamba tunaye Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo wa kutupigania na kutusaidia kwenye njia. Kwa hiyo hawana jinsi ya kurudi nyuma, hawana jinsi ya kwenda mbele. Kwa tafsiri nyingine, wamefika njia panda, ambapo kwa tafsiri hiyo ndipo ambapo yamkini na wewe umefika kwenye masuala yako ya kiuchumi. Umeshatangaza ya kwamba Kristo Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huwezi ukarudi kwenye madhabahu za giza kwa sababu tumeokoka. Lakini mbele yako maadui wamechukua kila kitu chako. Uko njia panda. Huna uwezo wa kupigana na maadui walioko mbele yako, kwa sababu maadui walioko mbele yako walipewa uhalali wa kumiliki walivyomiliki. Huna uwezo wa kurudi nyuma kwa mababu na mabibi waliokufa kwa sababu umeokoka. Uko njia panda. Na hapo unamhitaji Mungu kwenye maisha yako ya kiuchumi. Kwa hiyo kina Ezra walipofika wakati kama huo, maandiko yanasema kwenye ile sura ya 8 ule mstari wa 21, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali zetu. Maana tuliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya maadui njiani, kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu u juu ya wote wamtafutao na kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabali. Walikuwa wana uwezo wa kuomba bila kufunga, lakini kwa nini walifunga? Walikuwa na uwezo wa kuomba bila kufunga, lakini kwa nini walifunga? Na aina ya maombi ambayo utaona waliomba, walikuwa wanaomba kwa ajili yao, Alafu anasema walikuwa wanaomba kwa ajili yao na kwa ajili ya watoto zao. Kwa hiyo ukiona mtu anahusika kwa ajili yake na kwa ajili ya watoto wake, maana yake anabadilisha mfumo ambao unabeba maisha yake na unabeba na wale walioko mbele yake, maana yake kesho yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo angalia aina ya maombi ambao waliomba. Kwa hiyo waliingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Kwenye ile sura ya 9 ule mstari wa 5 anasema na wakati wa sadaka ya jioni. Kwa hiyo walikuwa wamefunga, wameomba, kufunga wakiomba, lakini walikuwa wamejiambatanisha na sadaka. Wamejiambatanisha na sadaka. Sasa yale majira ya jioni, maandiko yanasema baada ya kunyenyekea kwangu, nguo zangu na joo langu zimeraruliwa, nikaanguka magotini, nikaikunjua mikono yangu mbele za Bwana Mungu wangu, nikasema, E Mungu wangu, nimetahayari, naona haya kuinua uso wangu mbele zako Mungu wangu, maana maovu yetu ni mengi hata yamefika juu ya vichwa vyetu, na hatia zetu zimeongezeka na kufika mbinguni. Angalia mstari wa 7. Tangu siku za baba zetu tumekuwa na hatia kupita kiasi hata leo, na kwa sababu ya maovu yetu sisi na wafalme wetu na makuhani wetu tumetiwa katika mikono ya wafalme wa nchi hizi, tumepigwa kwa upanga na tumechukuliwa mateka na tumenyang'anywa mali zetu na tumetiwa haya kwenye nyuso zetu kama hivi leo. Kwa utaona ya kwamba anazungumza juu ya uovu, anatubu hapa kwa ajili ya uovu, na ndio maana utaona anazungumza juu ya mababa. Ndio maana anasema ya kwamba kwa sababu ya maovu yetu sisi na wafalme wetu na makuhani wetu, kwa sababu tumekutenda uovu machoni pako. Lakini toba ambao wanatubu hapa ni toba ya namna gani? Kwa sababu pale nyuma tumeangalia ya kwamba walikuwa tayari wana Mungu, na ndio maana walikuwa na ujasiri kumwambia mfalme ya kwamba tunaye Mungu kwenye maisha yetu ambaye ana uwezo wa kututetea huku tunapoenda. Kwa walikuwa wana uhakika ya kwamba wana Mungu kwenye maisha yao, kama vile ambavyo una uhakika kwa sababu umeokoka ya kwamba una Mungu kwenye maisha yako, lakini kwenye masuala ya kiuchumi umejikuta ya kwamba uko njia panda. Kwa hiyo anaenda mbele za Mungu kwa kufunga na kuomba na kujiambatanisha na sadaka na kutubu kwa ajili ya kushughulikia mfumo wa kiuchumi uliosababishwa na maovu. Ndio maana hapo anasema ya kwamba au wafalme wametuteka, lakini sio tu wametuteka, wametunyang'anya na mali zetu zote. Bwana Yesu atusaidie. Sasa nimekuuliza swali, kwa nini hawakuomba tu? Kwa nini waliamua kufunga? Lazima tujue, kwa sababu usipojua sababu ya kuingia kwenye maombi ya kufunga, unaweza usione sababu ya kufunga, unaweza ukaomba tu. Kuna majira ambayo wanafunzi wa Yohana walikuwa wamefunga, alafu akawaangalia wanafunzi wa Yesu wakawa hawajafunga. Wanafunzi wa Yohana wakaenda kumfuata Yesu wakamwambia, mbona wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia, saa itakuja atakapoondolewa kwao nani? Mwana wa Adamu atakapoondolewa kwao watafanya nini? Watafunga. Maana yake nazungumza nini? Kuna majira ambayo wanafunzi wa Yesu na wao walienda mahali, wakati Yesu anaanza kuwafundisha, Thamani ya kufunga. Walienda mahali wakawa wanakemea mapepo, wakahubiri habari njema za ufalme wa Mungu, wakakemea mapepo, wakarudi kwa sababu mapepo yaliwatii, wakarudi kwa furaha sana. Ikatokezea siku nyingine wakaenda kukemea pepo, wakakemea lile pepo likagoma kutoka. Wale watu wakaenda kumshtaki kwa Yesu, washtaki wanafunzi kwa Yesu ya kwamba tulimleta huyu mtu, wanafunzi wako hawajaweza kumtoa huyo pepo. Yesu akawaangalia, akawatazama, akazungumza nao juu ya imani yao, alafu akawaambia mleteni kwangu. Yesu akakemea ile pepo likatoka. Baadaye wanafunzi wakamfuata Yesu, wakamwambia imewezekanaje? Mbona sisi tulikemea juzi, tulikemea mapepo yakatoka, lakini mbona huyu halikutoka, tumekemea vile vile? Yesu akamwambia sikiliza, mengine hayawezekaniki isipokuwa kwa kufunga na kufanya nini? Na kuomba. Kwa nini awaambie hayawezekaniki wakati wanalitaja jina lile lile la Yesu? Kabla ya kufunga na kuomba wanataja jina la Yesu. Baada ya kufunga na kuomba wanataja jina la Yesu. Kitu gani ambacho kinaleta mabadiliko? Yesu anawaambia namna hii haiwezekaniki. Maana kuna aina ya vifungo ambavyo vimesimamishwa kwenye ulimwengu wa roho, hasa tunapozungumza kwenye masuala yanayohusiana na uchumi, ambao ukweli tunahitaji kiwango kikubwa cha nguvu za Mungu kwa ajili ya kubadilisha mfumo huo wa kiuchumi. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Na hizo nguvu haziachiliwi kwa sababu tu tumeomba. Hizo nguvu zingine zinaachiliwa kwa sababu tumefunga na kuomba, ambazo ndizo zinazoweza zikabadilisha mfumo wa maisha ya mtu. Ninajua tangu tumeanza kujifunza kwa habari ya uchumi, kuna watu ambao wamekutana na misukosuko mingi sana. Hata message zinazotumiwa kuanzia juzi, jana mpaka leo hii asubuhi, watu wengine wanakutana na vitu vigumu kwenye ulimwengu wa roho, vigumu. Wengine vile vitu vigumu vimetoka kwenye ulimwengu wa roho vimehamia kwenye ulimwengu wa mwili. Achana na watu ambao wameona jinsi ambavyo wameshikwa na aina ya sadaka ambazo zimetumika kwenye ulimwengu wa giza kuwashika. Ni vitu vigumu. Sasa hivyo vitu vigumu haviwezi vikaondoka kwenye maisha yako kwa sababu tu umeomba au kwa sababu tu umesimama na sadaka. Naomba unisikilize, sadaka yako haitoshi. Lazima ufunge na kuomba. Kufunga hakutoshi, lazima uombe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie sadaka yako tu haitoshi. Kwa sababu ni rahisi mtu kutoa sadaka. Nikasema ya kwamba okay, nayo sadaka, nimeiandaa sadaka yangu, naitoa sadaka kwa Mungu ya kwamba Mungu anitetee, nikaachilia sadaka, nifunge. Sadaka yako haitoshi. Au unaweza ukasema ngoja nifunge nisitoe sadaka, haitoshi. Au ukasema ngoja nifunge, usipate nafasi ya kuomba. Kule kufunga kwako ni bure. Ndio maana nimezungumza maombi ya kufunga na kufanya nini? Na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisoma maandiko utaona maombi ya namna hiyo ndio yale maombi ambayo pia Esther aliomba. Kwenye kitabu cha Esther ukisoma utaona ya kwamba kuna waraka ambao ulikuwa umeandikwa wa mauti ambao ilikuwa inawahusu Wayahudi wote ambao walikuwa kule Shushani ngomeni. Na ile mauti ambayo ilikuwa imeandikwa hakuna hata mmoja ambaye alikuwa na uwezo wa kupona, na mauti imekwisha kutangazwa ya kwamba Wayahudi wote wafe. Na wakati huo Esther ambaye alikuwa ni mtoto ambaye alikuwa amefiwa na wazazi wake na amesalia mwenyewe na mjomba wake ambaye anaitwa Mordekai ambaye ndiye aliyemlea, Baadaye akaja akapata nafasi ya kuwa malikia kwa mfalme. Na alipokuwa malikia kwenye nyumba ya mfalme, na yeye ndio alikuwa na nafasi ya kuweza kusema na mfalme kwa habari ya mambo yaliyokuwa yamekusudiwa na uharibifu ambao ulikuwa umetengenezwa na mtu mmoja ambaye anaitwa Hamani Amedatha, ambaye alikuwa amekusudia Wayahudi wote wauawe, na tayari nakala za mauti zikaandikwa, na tayari kila kitu kikapangwa ya kwamba Wayahudi wote wauawe. Lakini mabadiliko yalikuwa yanategemewa yaletwe na mtu, na huyu mtu alikuwa ni Esther. Na Esther, kumbuka ya kwamba alikuja kupata umalikia kwa sababu ya kiburi cha mwanamke aliyekuwa ameolewa na mfalme, ambaye alimdharau mume wake, na kwa sababu alimdharau mume wake ikawa imeingia shida. Anaitwa Vashti. Alipomdharau mume wake akafukuzwa kwenye nafasi ya umalikia, akapewa Esther. Alipopewa Esther, kwa hiyo Esther akasimama kwa sababu ili aweze kurudisha na awe sababu ya wokovu kwa ajili ya Wayahudi. Nakala zote zimeandikwa, mambo yamekwisha kuratibiwa. Esther, maandiko anasema ya kwamba Esther akalitoa ujumbe na Mordekai ya kwamba hali ni mbaya, hapa tunapaswa kubadilisha mfumo, na huu mfumo ulioko juu ya Wayahudi ni mfumo uliotangaza Wayahudi wote kuuawa. Kwa hiyo kuna kitu ambacho hakikuhusu wewe tu Esther, kinahusu wote, maana yake mfumo mzima kwa tafsiri nyingine. Kwa hiyo lazima ufanye kitu cha ziada. Na wakati huo palikuwa pana shida ya kindoa kati ya mfalme na Esther, ya kwamba palikuwa pana mwezi mzima hawazungumzi, mwezi mzima maisha yamekuwa mabaya ya Esther pamoja na mfalme. Kwa hiyo ikalazimisha Esther aamue kuingia kinyume cha sheria, lakini kwa kufunga na kuomba. Sura ya 4 anasema hivi, sura ya 4 anasema ule mstari wa 12, basi wakamwambia Mordekai maneno yote ya Esther, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu kusema, wewe usidhanie ya kuwa wewe utaokoka. Kwa sababu Esther alipoletewa ujumbe hali ni mbaya, akajitetea kwa habari ya ndoa yake, ya kwamba ndoa yangu sio nzuri, wala tusemezani na mfalme, kwa hiyo jambo hilo ni gumu sana. Lakini akaletewa ujumbe ya kwamba usidhanie ya kwamba wewe utapona zaidi ya Wayahudi wote. 14, kwa maana wewe ukinyamaza wakati kama huu ndipo utakapotokezea msaada kwa Wayahudi, msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na malango yote ya baba yako. Lakini nani ajuae kama wewe hukuujilia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Mstari wa 15, basi Esther akawatuma wamjibu Mordekai, enenda uwakusanye Wayahudi wote waliopo Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku na mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Kinyume cha sheria tafsiri yake ni nini? Maana yake kwenye sheria ambayo ilikuwepo ya kwamba ukienda kutaka kuingia kuonana na mfalme, ukaingia kwenye ua wa mfalme, na kama mfalme hajakutaka uongee naye, maana yake utakufa. Akikunyoshia fimbo asipokunyoshia fimbo unakufa. Na ile ndoa ilikuwa ina shida. Kwa hiyo akasema ya kwamba ngoja nifunge, na nyie fungeni kwa ajili ya mimi Esther. Maana yake hao watu Wayahudi wote walikuwa wanafunga kumwombea nani? Esther. Esther naye Na wafanyakazi wake na wenyewe wakafunga ili apate kibali cha kwenda kwa mfalme. Maandiko yanasema ya kwamba baadaye Esther akaenda baada ya kufunga siku tatu. Angalia mstari wa sura ya 5 mstari wa kwanza. Ikawa siku ya tatu Esther alijivika mavazi yake ya kifalme, akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme kuelekea nyumba ya mfalme, naye mfalme ameketi juu ya kiti chake cha enzi wakati wa enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba. Angalia kilichotokezea kwenye sura ya 5 mstari wa kwanza. Esther amevaa mavazi ya kifalme. Sasa sikiliza, Esther ni malikia. Tuko pamoja? Esther ni nani? Ni malikia. Lakini hapa anasema ya kwamba Esther akavaa mavazi ya kifalme, sio mavazi ya kimalikia. Akavaa mavazi ya kifalme. Maana yake kwenye ulimwengu wa roho alibadilishiwa vazi. Hakwenda tena kama mke, alienda kama mfalme. Haleluya. Sasa kumbuka ya kwamba hasira ya mfalme ni kama nini? Mjumbe wa mauti. Sawa eh? Kumbuka ya kwamba neno la mfalme ni neno la nini? La mwisho. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho yale maombi yalisababisha yeye Esther akavikwa mavazi ya kifalme kwenye ulimwengu wa roho. Alafu akaingia kwa mfalme sio kama mke tena. Akaingia kwa mfalme sio kama malikia tena. Aliingia kwa mfalme kama mfalme. Haleluya. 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 Kwa hiyo kwa nini tunaingia kwenye maombi hayo? Nataka tuingie kwenye mfumo, usiingie kama mwanafamilia. Unaingia kama mtu mwenye mamlaka ama mwenye usemi wa mwisho kwenye mfumo wa kiuchumi wa familia. Kwa hiyo lazima kwenye ulimwengu wa roho ubadilishiwe vazi. Usiende tena na hilo vazi la kitumwa. Usiende tena na hilo vazi la kimaskini. Usiende tena na hilo vazi ambalo umevalishwa kama maandiko yanavyosema kwenye kile kitabu cha Yeremia, ile sura ya mwisho kabisa, ya kwamba naye mfalme alikuwa amevikwa mavazi ya kitumwa, ya wafungwa. Nataka uende na mavazi ya kifalme. Yaani kwenye ulimwengu wa roho ukiingia huko, ile miungu na zile madhabahu zilizotengeneza mfumo wa kiuchumi, ukienda huko wanashangaa, huyu ajaja kama mwanafamilia, amekuja kama Mungu kwenye familia. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Maana kuna kitu ambacho natamani kisimame. Kuna wakati ambao Yesu alibeba mamlaka, ile mamlaka ikajifunua. Alipokuwa anaongea katikati ya hekalu, watu wakasema, mbona huyu aongei kama waandishi? Anaongea kama mwenye mamlaka. Mbona aongei kama watu wengine? Anaongea kama yeye dunia nzima ni yake. Watu wengine wote walishangaa. Esther akavikwa mavazi ya kifalme. Kwenye swala la kubadilisha mfumo, lazima ubadilishiwe mavazi. Wewe unaenda kubadilisha mfumo, lazima ubadilishiwe mavazi. Ili kwa sababu ukiingia huko miungu itaenda kuuliza ya kwamba tulikabidhiwa mfumo wa kiuchumi na babu mzaa babu aliyemzaa babu wa babu yako aliyemzaa babu yako, wewe ni nani? Sasa badala ya hayo maswali kuulizwa, majibu yanayotokezea wanakuangalia wewe, wanamuona mzee wa siku ndani ya wewe. Haleluya, haleluya. Itokezee kama vile ambavyo walipoenda kupiga ramli kwa ajili ya kumleta, kama Sauli alivyoenda kupiga ramli kwa mganga wa kienyeji ili kwenda kumuita Samuel. Kilichotokezea, waliona Mungu anatokezea kwenye moto. Mganga akasema, he, mbona namuona Mungu? Nimepiga ramli kumuita Sauli, lakini anayetokezea ni Mungu. Nataka unapoenda kubadilisha mfumo wa kiuchumi usiende kama wewe. Mwangalie jirani yako, mwambie usiende kama wewe. Mwangalie tena, mwambie usiende kama wewe.
Malkia, nenda kama mfalme. Nenda kama mfalme. Uwe na mavazi ya kifalme. Wanashangaa ya kwamba kwa hiyo ukienda kama mfalme kinachotokezea ni nini? Neno lako linakuwa neno la nini? La mwisho. Ukisema kuanzia sasa ninatamka ya kwamba mfumo wa uchumi wa ukoo wa fulani kuanzia leo uachiliwe, mapepo yote yanaachia kwa sababu usemi wako ni wa mwisho. Haleluya. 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 Kwa hiyo Esther akabadilishiwa mavazi kwenye ulimwengu wa roho, akapewa mavazi ya kifalme. Angalia matokeo, mstari wa ngapi? Mstari wa pili. Anasema hivi: ikawa mfalme alipomuona Malkia Esther amesimama uani, naye akapata kibali. Kwa kibali kilikuja. Ikawa mfalme alipomuona Malkia Esther amesimama uani, akamnyooshea fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi mwake na kuendelea. Ule mstari wa tatu anasema hivi: mfalme akamwambia Esther, wataka nini? Nayo nini haja ya moyo wako? Utapewa hata nusu ya ufalme. Maana yake nini? Anamwambia Esther, Esther, mbona hujaja kama mke? Ninapokuangalia hivi na kuona wewe ni mfalme. Sasa Esther, umekuja kama mfalme na mimi ni mfalme na nchi ni moja tu. Sasa si afadhali tugawane katikati? Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia hata nusu ya ufalme ukitaka, Esther nakupa. Kwa nini? Hakwenda kama malkia, alienda kama mfalme. Haleluya. Kilichosababisha hayo mavazi yavishwe ni kwa sababu ya maombi aliyoomba alipofunga na kuomba, na aina ya maombi ambayo alikuwa anaombewa na maombi ambayo alikuwa anaomba yakambadilishia mavazi kwenye ulimwengu wa roho. Sasa tatizo tunajikuta ya kwamba tunaingia kwenye ulimwengu wa roho tukiwa na mavazi ya kitumwa, alafu unaenda mbele ya Lucifer kama mtumwa. Alafu au wewe labda tuseme hivi ya kwamba umevaa mavazi ya wafungwa, alafu unaenda mbele ya mlinzi aliyoko juu ya wafungwa au askari magereza, alafu naenda kumwambia haya, wewe askari magereza, mguu pande. Hata kushangaa kwanza, huyu ni viroba ni nini? Kwa hiyo lazima kwenye ulimwengu wa roho kitu kibadilike. Mwangalie jirani yako, mwambie lazima kwenye ulimwengu wa roho kitu kibadilike. Kwa jinsi hiyo ukibadilishiwa mavazi kwenye ulimwengu wa roho, alafu unaenda mbele za Mungu sasa na sadaka. Ile sadaka utakayosimama nayo mbele za Mungu inakuwa na kibali, kwa sababu moja, neno lako ni neno la nani? La mwisho. Haleluya. Ndio maana Mungu alimwambia Musa, Musa, ninakutuma kwa Farao. Sikutumi kwa Farao kama Musa. Nakutuma kwa Farao kama nani? Nakutuma kwa Farao kama Mungu. Sababu angeenda kama Musa, kiburi cha Farao kingekuwa juu sana. Lakini alienda kwa Farao kama nani? Kama Mungu. Kuna tofauti kubwa sana. Ndio maana alipofika kwa Farao, Farao alipokuwa anamwambia hivi na hivi, yeye akamwambia kesho saa kama hii utaona hichi na hichi na hichi, nafanya hivi na hivi na hivi, nachukua fimbo hii anapiga hapa. Alisimamia au alipewa mamlaka ya mwisho yeye kwa Farao, akasimama kama nani? Kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni maombi ambayo yatafanya. Haleluya. Yatafanya. Watu wa Mungu niwaambie hivi, hii miili hairidhiki. Mwangalie jirani yako, mwambie huo mwili wako hauridhiki. Nani ambaye hajala juzi? Ulililisha juzi, si ndio? Asubuhi likataka, ukalipa chai. Mchana limetaka chakula, umelilisha. Hata sasa hivi linaweza kuwa linakunongoneza. Aisee, nataka, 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 nataka.
Haliwezi likaridhika. Cha kufanya litese kwa ajili ya Kristo. Haleluya. Hautakufa. Mwambie jirani yako hautakufa. Wangapi wana vidonda vya tumbo wanataka kupona? Tena wewe funga kavu kabisa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo lazima ufunge na kuomba. Mtumishi, mimi sijawahi kabisa. Sasa anzia hapo hapo. Amen. Wakati naanza kufunga nilikuwa nimeokoka tu mchanga kabisa kwenye wokovu, lakini nilikuwa namtaka Mungu. Nikasema sijawahi kufunga maombi ya siku tatu kavu, naanza kesho kufunga. Sasa bahati mbaya na ule uchanga, nikasema kesho naanza kufunga. Ikabidi usiku nipige kitu, nitengeneze kitu kizito. Nikatengeneza bonge la ugali na dagaa. Nilikula, yani ili kuhakikisha kwamba kesho ule ugali bado tu unazunguka zunguka kwa tumboni. Lakini nimekula ile kufika saa 9 usiku nasikia njaa ya ajabu. Lakini nikasema sili chakula. Nikafunga siku ya kwanza. Nasikia njaa, nimesema sili. Siku ya pili jioni nikahisi kama Israeli anakuja. Nikasema kama nakufa acha nife tu, lakini sifungui. Kama tumbo litabomoka liondoke liondoke, lakini sifungui. Nikaamkia siku ya tatu. Siku ya tatu ibilisi akakata tamaa. Unajua anakataga tamaa. Napofika siku ya kwanza inaweza ikawa ngumu ngumu kwa wale wageni. Na ile siku ya pili, ile siku ya kuamkia nyingine, ibilisi anakata tamaa, hata usikii tena hamu ya kula. Unaweza sasa sijui niongeze. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikawa nimeamua, na kwa sababu niliamua na nikamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba katika jina la Yesu kila mmoja aliyoko hapa, hakikisha ya kwamba kesho unafunga. Mtumishi, mimi nanyonyesha. Funga. Usisingizie mtoto kunyonya. Tena hiyo unakula matunda. Mwingine akasema, mtumishi, mimi si naweza nikafunga nisile chochote. Nikamjibu. Alisema kwamba mtumishi, mimi naweza nikafunga nisinywe hata nisile hata matunda kabisa. Nikamwambia hata mate usimeze. Yaani kwa kiwango cha mwisho kabisa anayeshindwa kufunga kula matunda jioni. Amina. Mmoja akaniambia, mtumishi, haiwezekani nikatengeneza labda kamtori tu chembamba. Hakuna cha chembamba wala chepesi wala chenini. Ingekuwa ni mtori Mungu angeniambia, ningewaambia jamani tunakunywa mtori. Kwa sababu uwaga tunafungaga kavu kabisa. Sasa trip hii kwa nini tunafunga ya mananili ya matunda? Mungu ametaka tufunge hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni maombi ambayo yatasababisha mambo makubwa ya kwenye ulimwengu wa roho kwanza kabla ya kwenda kwenye ulimwengu wa mwili. Natamani kwanza Mungu atubadilishie mavazi. Hauwezi ukawa mfalme na mavazi ya kitumwa. Kwa lazima kwenye ulimwengu wa roho kitu kitendeke na mavazi yabadilishwe, alafu tutamuona Mungu katika Kristo Yesu. Amen. Jambo la mwisho, simama mbele za Mungu na sadaka yako. Amen. Kaa nayo mbele za Mungu. Kaa nayo kwenye toba. Nimezungumza sana kwenye swala la sadaka. Sana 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 sana. Muombe Mungu kama mpaka sasa hajakusemesha aina gani ya sadaka utakayosimama nayo mbele za Mungu, muombe Mungu akusemeshe. Amen. Usiende kimazoea kwenye hichi. Natamani baada ya maombi haya nataka habari njema. Nataka historia nyingine. Nataka historia nyingine kwenye maisha ya uchumi wa mtu. Nataka historia nyingine kwenye maisha ya uchumi wangu binafsi. Haleluya.
Nataka historia nyingine. Kwa hiyo utasimama mbele za Mungu hivyo na sadaka. Mfumo wa maombi utakwenda kuomba ni toba tu. Amen. Wale ambao mnapenda maombi ya vita, mwangalie jirani yako, mwambie achana na vita kwa sasa. Mwangalie tena, mwambie achana na vita kwa sasa. Omba maombi ya toba. Uko kazini, kaa kwenye toba. Nye watu, naamini kama wewe unakujaga maombi hapa ama unasikilizaga mafundisho ninayofundisha, sio lazima maombi upige kelele. Sawa eh? Labda unafanya kazi huko kazini, omba ndani yako. Amina. Sio mpaka katika jina la Yesu, Mungu ninaomba toba baba. Baba, kama mazingira hayaruhusu kupiga kelele hivyo, sio vibaya kupiga kelele hivyo. Kuomba kwa sauti sio vibaya, ni vyema sana. Lakini kama uko kwenye mazingira ambayo hayaruhusu, omba kimya kimya ndani ya moyo wako. Kwa sababu unaweza ukasimama unafanya kazi, lakini moyo wako unafanya nini? Unaongea. Mimi naweza nikasimama hapa, wewe umenyamaza huko, lakini unanisengenya. Unasengenya wapi? Ndani yako. Hapo unaweza kuwa uko hapa, lakini unamsengenya jirani yako. Huyu naye hizo twende kilioni zake hizo, kwa nini hajasikia huku? Lakini mdomo wako hauongei, ndani panafanya nini? Sasa nataka huko sasa upatumie hivyo kwa ajili ya Mungu. Uombe hivyo. Achilia damu ya Yesu. Naachilia damu ya Yesu kwenye mfumo wa kiuchumi. Naachilia damu ya Yesu kwenye mfumo wa kiuchumi. Naomba toba kwa ajili ya maagano yaliyofanyika kwenye mfumo wa kiuchumi. Naomba toba kwa ajili ya maovu yaliyofanywa na walionitangulia. Unaweza ukasimama na Danieli sura ya 9. Amina. Naomba nimalizie na Mika alafu nikukabidhi kwenye mikono ya Mungu katika jina la Yesu. Kitabu cha Mika sura ya 7. Kwa hiyo kaa, itia damu ya Yesu. Itia damu ya Yesu. Itia damu ya Yesu. Kitabu cha Mika sura ya 7 ule mstari wa 18 anasema hivi: ni nani aliye Mungu kama wewe, mwenye kusamehe uovu na kuachilia kosa la urithi la watu wa urithi wako waliosalia? Aushiki hasira hata milele, kwa maana yeye hufurahia rehema, atarejea na kutuhurumia, atakanyaga maovu yetu, nawe utazitupa dhambi zetu zote katika vilindi vya bahari. Na wewe utamtimizia Yakobo kweli yako na Ibrahim rehema zako ulizowapia baba zetu tangu siku za kale. Kwa unakaa hivyo, unaenda kwenye toba hivyo, unaitia damu ya Yesu kwenye mfumo wako wa kiuchumi, unaitia damu ya Yesu kwa ajili ya sadaka ambazo zimetolewa kwenye ulimwengu wa giza. Amen. Amen. Kama sadaka yako ni sadaka ambayo inabebeka, ama nikisema inabebeka maana yake labda ni fedha, weka kwenye bahasha. Ikiwezekana kulala nayo kitandani, wewe lala nayo, iatamie tu. Amen. Iatamie. Omba toba, achilia toba ya kutosha mbele za Mungu, na tutamuona Mungu katika Kristo Yesu. Nataka hiyo siku ambayo tutakuwa tuna Jumamosi tunahitimisha na mafuta, nataka hizo nira zikatike. Nataka mapingu ya chuma ya umaskini yakaondoke. Nataka mapingu ya chuma yakaondoke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ifike mahali mwana Adonai, sio tu kwamba unakuja hapa umepanda aisi. Yaani ninafikiria pakubwa zaidi. Haleluya. Haleluya. Mwenyewe akili yangu inawaza hapa, hao watu hapa wote wanakuwa na magari. Watakuwa wanapaki wapi? Kama una mpango wa kuwa na toyo, hebu nipishe kwenye hii na kufikiria pengine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maisha ambayo natamani kuyaona juu yenu na yatatokea tu. Nasema hivyo, yatatokea tu. Kama umekuja hapa kwa bahati mbaya, Lakini umeingia hapa, my friend, huna bahati. Mwangalie jirani yako, mwambie kama umekuja bahati mbaya, utake maisha yako ya kiuchumi yabadilike, lakini umekanyaga hapa, penda usipende, yatabadilika tu katika jina la Yesu. Haleluya. Kama umekuja bahati mbaya, kuna ambao wanakujaga bahati mbaya. Wengine wanakuja kuangalia watu, wengine wanakuja kumwangalia fulani, wengine wanakuja kuchunguza. Kama umekuja bahati mbaya, my friend, ni mafuriko haya yatakumeza. Na ukiona mafuriko yanakuja, my friend, usikimbilie mwamvuli. Mwangalie jirani yako, mwambie ukiona mafuriko yanakuja usikimbilie mwamvuli. Bwana Yesu atusaidie. Nyosha mikono yako mbele. Niombe neema ya Mungu ikusaidie kwa ajili ya maombi ya kufunga, na roho ya maombi ikae juu yako katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, nimeikunjua mikono yangu mbele zako. Ni kweli niko njia panda. Nina maswali mengi wala sina majibu. Nina mambo mengi yanayohitaji majibu kutoka kwako. Siwezi kurudi nyuma kwenda kwenye madhabahu za giza, kwa sababu mimi fulani nimetoka huko. Kwa damu yako umeniokoa, e Bwana Yesu. Lakini watekao nyara wameteka uchumi wangu, wametanda mbele yangu, na uangalia uchumi wangu mbele yangu, naona giza tu. Leo ninakuja kwako kwa damu ya msalaba. Niko njia panda, nahitaji kuisikia sauti yako ikinipa maelekezo kwa ajili ya kuvuka kwangu, kwa ajili ya kupenya kwangu, na kwa ajili ya kwenda viwango vingine, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya uchumi wangu. E Roho wa Kristo, mimi fulani wa ukoo fulani nimeamua bila kulazimishwa na mtu yoyote kubadilisha mfumo wa kiuchumi kutoka kwenye ulimwengu wa giza unaotawala kuanzia asili, kuanzia mababu, wahenga, e Bwana Yesu, mpaka kwenye maisha yangu, ili kuwa na uchumi mwingine ambao misingi yake ni wewe Kristo Yesu uliokusudia huo msingi wa uchumi wangu na watoto wangu kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Baba Mtakatifu, mimi sijui wamesimama watangulizi na sadaka za aina gani, lakini Baba, nimekuja kwako, nipe maelekezo, sema nami, fungua macho yangu, macho ya kiroho yaweze kuona nyuma ya pazia kwa ajili ya yale yote ambayo maadui wamefanya, wametenda, tena kwa siri, zile sadaka zilizotolewa na mababa na mababu na mabibi na wahenga na wahenga. Ee Yesu, mimi mtoto wako nimekubali kuutesa mwili wangu, kuutesa mwili wangu, kuitesa nafsi yangu ili nikupate wewe. Ee Bwana Yesu, ziko mamlaka zile zenye nguvu zilizoshikilia, zilizokamata, hazitaki kuachia. Lakini Bwana, kwa maombi haya niliyoamua mimi mwenyewe kufunga na kuomba, nipe kupenya kwa ushindi, nipe nguvu zako zitakazorarua, zitakazoyeyusha ile minyororo ya umasikini, ile minyororo ya chuma na zile kamba za mateso. Ee Bwana Yesu, nyosha mkono wako kwa Kwenye maisha yangu ninavuka kwenda viwango vingine tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.